Saa hizi kwenye majumba ya watu kulikoni? Nani alikutuma uje kulala hapa kibarazani kwangu? Unataka kuniletea matatizo? Unataka kuniletea matatizo na kuuliza? Ukija kufa hapa kisisi yangu mwenye nyumba. Sasa nasemaje? Ufanye uondoke. Sitaki matatizo hapa. Umenisikia?
Kaka, naomba unisamehe. Pia samahani sana. Kiukweli siwezi kujielezea hivyo, ila ukweli ni kwamba makazi niliyokuwa nategemea nimefukuzwa. Kwa hiyo nikaona hapa barazani kwako at least nitajistiri, ila pakikaribia kukucha tu mimi nitaondoka. Sikuwa na nia mbaya.
Wewe nisikilize kwa umakini. Sio kama nimekusahau, ninakujua vizuri. Tena nashukuru umefahamu kwamba hapa mimi nyumbani kwangu. Ila sasa mimi kama mwenye nyumba, kiufupi sikutaki. Hiki sio kituo cha kulelea watoto yatima. Kama umefukuzwa huko kwenu, katafute chaka lingine. Una ndugu wewe? Nasemaje? Toka. Ondoka. Toka bana, yuko ondoka bana. Toka. Yaani unataka uje ufe hapa nyumbani kwangu, kesho mimi nijaziwe watu hapa. Wewe mjinga ni? Kwenda huko.
Sio kweli, sio kweli. Iko wapi thamani yangu? Maana naona matatizo yamenizidia, naona kiza kizito mbele yangu, msaada hakuna, nimebaki peke yangu. Bora jana, bora jana, bora jana, maana kesho sijajua. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ni maisha gani haya nayoishi? Nafurahi mchana, halafu usiku naingia kwenye kilio. Mali gani hizi ambazo sina furaha nazo? Yaani namiliki mali lakini sina furaha. Bora hata ningekuwa tu maskini. Haya ni sawa na maji. Nimeshavulia nguo, sasa ni sharti niyaoge. Sina jinsi, sina cha kufanya, ila najuta sana kwa maamuzi yangu. Acha tu nilale, maana sina namna nyingine zaidi ya kufanya haya.
Kikombe cha kahawa nikiweke maji kisha nioge, sio kweli. No. No.
Mariamu, naomba uniambie hii kazi nafanya ina faida gani na nitaifanya kwa muda gani? Maana kila siku nimekuwa ni mtu wa kutumwa tu, wa kutumwa tu, kwa maelekezo, sina amani, sikai kwa haraka kufanya mambo mengine. Kuanzia hii kazi, nataka uniambie bosi wangu nani, ili nimjue, hata siku nikikwama nimwambie anipe hiyo posho. Na kama mwenyewe humjui, unafanyaje hiyo kazi? Kusema humjui sio kweli, wewe unamjua. Cha msingi fanye mpango nikutanishe naye, nimwambie kabisa hii kazi nimechoka, nataka kuachana nayo.
Kizibo, tusichoshane. Namaanisha kwamba usinichoshe, nisikuchoshe. Najua unafahamu kabisa kwa nini unafanya hii kazi. Unajua unafanya kazi hii kwa sababu gani? Kumbuka, wewe bado ni mfungwa. Kwa hiyo sasa, sihitaji hayo maswali yako Ya kuniuliza kwamba unafanya kazi ya nani na kwa sababu gani, kwa sababu haviingiliani kabisa. Kingine, sasa hivi upo huru kabisa, unakula unachokitaka, unavaa mavazi unayotaka, unaishi unavyotaka, unalala muda ambao wewe unataka. Nadhani hapo mimi nitakuwa nimefunga mjadala, sina kingine.
Kaka, mbona unanipita kama unijui? Hatujawahi kuonana. Kumbuka mimi ni ndugu yako. Ina maana bado una kisirani na mimi tu, na umeamua kumsikiliza mkeo?
Kisauti, wewe sio ndugu yangu, na aliyekwambia kwamba wewe ni ndugu yangu alikudanganya. Kwa yale mambo ambayo uliyafanya kwenye familia yangu na kuhesabu kama adui yangu, tena adui yangu namba moja. Hizi habari za kusimamishana njiani, hujui napokwenda, unaanza kunielezea habari zako za ujinga. Siku nyingine ukirudia, nitakupasua pasua.
Kaka, kwa hiyo umeamua kumfuata mke wako na kumsikiliza na kunikana mimi ndugu yako. Labda nikuulize swali. Ikatokea siku nikafa huko mtaani ambako nalandalanda, alafu wewe ukiulizwa utatoa jibu gani? Utaeleza nini jamii?
Kwani utakuwa wa kwanza kufa? Kila aliyezaliwa lazima atakufa. Hata mimi mwenyewe nitakufa. Kwa hiyo usinitishie kufa. Ukifa tutazika, tutakula ubwabwa, maisha mengine yataendelea. Nisikilize Kisauti, sitaki unizoee. Mazoea na mimi acha. Siku nyingine ukinisimamisha kuniongelesha upumbavu na uniongelesha, kiukweli nitakuzingua. Leo iwe mwanzo na mwisho. Kenge wa mayai wewe.
Oh, no, no, no.
Afadhali hata tumekutana. Naomba kufahamu yule mwanamke ambaye alikuwa amenirekodi sauti yangu, ulizungumza naye?
Nilizungumza naye na ameniambia hatoipeleka. Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ila na shida kama na 100,000 hivi.
Hiyo 100,000 unahitaji sasa hivi au baadaye?
Mtu akikwambia na shida na hela maana yake anaitaka muda huo huo. Ningekuwa na shida na baadaye ningekwambia baadaye. Naitaka sasa hivi.
Kusema ukweli, sasa hivi hapa sijatembea na shilingi 100,000. Lakini ngoja niende mpaka nyumbani. Nikifika na kutumia kwenye namba yako ya simu.
Ovyo, yaani unavyoongea hivyo kama utanitumia kweli. Ushawahi kunipa hata siku moja hela? Ila tuachane na hayo. Geuza njia twende nyumbani. Achana na habari za kwenda nyumbani kwako.